Haya bwana, nipo hapa na PTV Tanzania. Kula chuma hicho. Mimi bifu nazitaka tena, nataka nisikie bifu ya Marioo na Harmonize. Nataka nisikie bifu ya Zuchu na Nandy.
Malumbana pale.
Malumbane, mimi nataka malumbano. Malumbano ndo anakuza mziki. Mimi nipo kwenye mziki. Mimi unajua ni rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi. Wakati dansi lina malumbano, Msondo na Msondo, wakati Sikinde inaanzishwa ilikuwa kuna malumbano ya Msondo na Sikinde. Watu washabiki walikuwa hawasalimiani. Mshabiki wa Msondo akimkuta mwanamuziki wa Sikinde hata kama ana gari ampi lift.
Fitina fitina kweli.
Ngado kwa ngado. Muziki ndio ukawa mkubwa. Nikwambie sasa, kulikuwa kuna Khadija Kopa na Nasma Hamisi kidogo. Toti na muungano hiyo. Hatari hiyo. Nasma anatandika hichi, Khadija anatandika hichi. Nasma sasa hivi taarabu msikiwa analumbana.
Taarabu kimya no malumbano.
Sasa kulikuwa kuna wakati fulani kulikuwa kuna Reisi na Lady Jaydee. Watu walikuwa na Juma Nature. Wewe alafu hii msijisahaulishe, unajua hivi kuna hii vita ya Diamond inaingia vita ya Juma Nature na Inspector Harun. Inaingia vita ya wanaume halisi na wanaume gani wa TMK. Inaingia vita hii. Hii kwa vita mapanga mapanga sha kweli. Juma Nature na wanaume halisi na nani na wanaume TMK, vita ilivyokuwa hamna vikundi vilikuwa wapi? Nakumbuka vita ya TMK na nani huku na East Coast Team. Nakumbuka hiyo vita kina Crazy GK huku. Huku kuna watu na kulikuwa kuna trend. Zamani trend unaikuta kubwa. Kulikuwa kuna nyimbo zilitoka tatu. Zilitoka kwa wakati mmoja ikawa vita. Kulikuwa kuna wimbo mmoja ulikuwa unaitwa Mtulize kwa Mabaga Fresh. Na ujua ikatoka wengine unaitwa Ngangali ya Gangwe Mob. Umenielewa? Alafu ilitoka Mtulize, Ngangali na Kula Kona ya Manzese Crew. Zilitoka tatu hizo nyimbo. Kula Kona, Ngangali na yani zilikuwa zinachuana nyimbo. Watu hawapishani.
Inasemekana kwamba jeuri ya Diamond ni pale ambapo anajiona kamzidi Alikiba kwenye muziki, ndio maana maneno ni mengi.
Na jeuri ya Alikiba ni kwamba amemwona Diamond kamzidi. Kila mtu anamuona mwenzake kamzidi. Diamond anamuona kamzidi Alikiba, Alikiba kamuona kamzidi Diamond. Kwa hiyo wale ndio maana ya mafahari.
Lakini kwa mtazamo wako, upo yani kitambo sana kwenye harakati za muziki, muda mwingi sana unafuatilia muziki. Unadhani ni nani ambaye kashikilia game ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa?
Diamond na Alikiba.
Diamond na Alikiba.
Alikiba eh.
Ndio ameshikilia muziki.
Eh.
Harmonize anasema kwamba yeye ndio namba moja kwenye muziki.
Umeniuliza swali nimekujibu. Sasa hilo la kwako wewe. Hujaniuliza wanamuziki wakubwa ni kina nani wanaofanya vizuri. Wanamuziki wakubwa wanaofanya vizuri, Harmonize yumo, yupo Mbosso, yupo Rayvanny, yupo bwana mdogo nani huyu naye anafanya Nani kuna yupo bwana huyu, hata nimemsahau vipi.
Jay Melody.
Rayvanny yupo na mwingine bwana Marioo, yupo mdogo wangu sasa hivi Lava Lava naye Katoa tajiri, umeona inavyokwenda.
Tajiri.
Wanamuziki wapo wakubwa, lakini moyo ndio hivyo, si kama mpira. Timu zipo bwana, zipo nyingi, lakini moyo wa mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Ukija hata kwenye dansi huku utakuta kuna bendi za kwa nyingi, lakini ukizungumza mfano wakati ule ulikuwa unasema Toti na Muungano. Lakini muda wote utasemaje ukizungumza mfano wa upinzani wa dansi utasema Msondo na Sikinde. Ndio inavyokuwa hivyo. Na wale lazima washike kwa sababu wana uwezo. Wana uwezo.
Diamond na Alikiba.
Wana uwezo. Wana uwezo.
Ni nani
Mimi nawapenda wale kwa sababu wanaimba. Unajua mtu kama Diamond. Diamond anaweza kaimba nyimbo zake zile za kibiashara za nini, lakini akisema sasa nataka kuimba, ndio utamsikia sasa Zuena sasa kawachotara, sio tena cheusi magala, mwili kauchubua we mzungu anavuta na sigara. Basi basi inatosha. Ukija kwa huku sasa kwa Kiba, Ndo anakuja naye na mahaba yake. Mani mimi nilikufa nikazikwa nikaoza. Melody unazisikia hizo. Unazisikia melody unasema yes, hawa wanaume wanastahili kuwa pale juu.
Nataka top ambaye kwamba muziki umeshikiliwa na yeye moja tu.
Diamond na Alikiba.
Nataka moja tu aliyeshikilia muziki.
Wawili hao. Wawili. Hamna uwanja wa mpira wenye goli moja.
Hamna uwanja wa mpira wenye goli. Ni sahihi kabisa mwanamuziki kujiona yeye ndio yeye kwenye muziki wa Bongo Flava?
Sio mwanamuziki. Hata mpira. Kuna washabiki wa Messi na washabiki wa Ronaldo. Sasa mshabiki wa Messi utamwambia Ronaldo anajua. Na mshabiki wa Ronaldo utamwambia Messi anajua. Kila mtu anavutia kwake. Wale wote wana uwezo. Kwa hiyo kila mtu anasema mimi ndio na uwezo sasa. Mimi ndio mkubwa. Mimi ndio mkubwa. Kiba anakwambia mimi ndio mkubwa. Mondi anakwambia mimi ndio mkubwa. Na jeuri wanaipata kwa sababu wana uwezo. Uwezo wewe huna uwezo ukashindana na wawili hao. Kiboko yao sasa nikwambia hao nani? Mzee wa kula chuma na Zuchu. Katika mapambano yao mzee wa kula chuma na Zuchu na hani yao wamepita sha, wako nambari 1. Kwa hiyo ni heshima kubwa, nashukuru sababu idea ziko nyingi na yeye akaziona, kwa nini achukue ya kwangu? Sasa ameiona nzuri na tunashukuru na tunaenda mpaka sasa hivi tuko nambari 1 sisi.
Trending.
Si unajua kuna mtifuano ambao mimi naupenda sana wa Alikiba na Diamond ule.
Unaupendea nini mtifuano?
Sasa sisi tumepita sha. Wao wanalumbana, sisi tumepita sha na hani yetu. Huko huko nambari moko.
Mtifuano wa Diamond na Alikiba haujafurukuta kwenye hani ya Zuchu.
Ah, utafurukutaje? Kuna watu wakubwa pale, kuna mzee wa kivumbi pale, alafu kuna Zuchu sauti ya karafuu. Sasa
Kwa nini umeonekana kwenye kile kipande kimoja tu?
mwenye wimbo wake ndo alivyotaka. Mwenye wimbo wake ndo alivyotaka.
Yaani mkishafanya tu pale kile clip kwamba
Ule wimbo sio wangu mimi. Kwa hiyo yeye ananiambia tumekuweka hiki. Basi sasa mimi nimwambia aniongeze wakati wimbo nilitoa hela kutengeneza ule wimbo. Wimbo wa kwake yeye. Na nikwambie napenda mimi mtifuano wa Alikiba na Diamond. Ndio unakuza mziki.
Wengi wanaona kama wanavunjiana heshima hivi kulingana na zile kauli za Diamond kuzitoa mle ndani kuhusu Alikiba kwamba si hata Amina si nini na nini.
Ah, tunasikia wanakwambia vita, wanamsema wasemaje yule vita ni vuta, vita ni vita mra. Kwenye vita unachukua jiwe, unachukua dongo, unachukua mchanga, bunduki, chochote kile. Kwenye vita mtu anataka kushinda tu. Yale ni maneno yale ya ubishani. Wewe una afya ya muziki. Mimi nakwambia zamani kulikuwa na ubishani wa Mbaraka Mwinshehe na Juma Kilaza. Walikuwa wanatukanana kabisa. Umenielewa eh? Ukaja mitifuano ya Msondo na Sikinde, ile akina Shaban Dede, kuna Talaka Rejea zile, kuna wakwe zako. Nyimbo zipo nyingi. Huu mtifuano ni watoka zamani. Jamani, duniani huko watu wamepigana. Ndio muziki unavyotakiwa. Hivi sasa hivi wakati muziki wa dance umeona sasa hivi kuna bendi zinashindana.
Nadhani sasa hivi hakuna ushindani.
Sasa bendi hazishindani, umeona muziki uko wapi?
Kama hauonekani yani.
Lazima mshindane. Kulikuwa kuna mafahari watatu hapa, Mwinjuma Muumini, Banza Stone na Ali Choki. Walikuwa wanachapana hasa. Kuna kipindi Mwinjuma Muumini na Ali Choki waliungana wakatengeneza Double Extra kitu kama hivi. Banza Stone akatia kibwagizo akasemaje, huwezi kuunganisha meza na stuli ukapata kitanda, mazingaombwe hayo.
Banza Stone.
Banza Stone anawapiga wale sasa. Mwinjuma wakati anapiga yake anampiga Choki, Choki anampiga Muumini, Muumini anampiga Banza, Banza wale wanatandikana kona wakawa wako juu kabisa. Wanavyotakiwa vile.
Lakini bado mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava walisema kwamba Diamond kama anavuka mipaka hivi, kwa sababu walisema kwamba nyimbo moja ya Diamond ni sawa na nyimbo kama 20 za Alikiba.
Ah, sasa sikasema yeye. Hiyo swali sasa umuulize yeye. Si ndio kasema yeye? Haya bwana, nipo hapa na PTV Tanzania. Kula chuma hicho.